Baada ya klabu ya Yanga kuondolewa kwenye mashindano ya CAF Champions League, hatimaye wahusishwa na Cedrick Kaze kurejea ndani ya klabu ya Yanga. Klabu ya Yanga inahusishwa na urejeo wa kocha wao wa zamani Cedrick Kaze kwa ajili ya kuja kumsaidia mwalimu Nasreddine Nabi kwenye benchi la ufundi. Klabu ya Yanga iko na matumaini makubwa ya kufanya vizuri kwenye CAF Champions League, lakini baada ya kuondolewa wameona umuhimu wa kuboresha benchi lao la ufundi. Tetesi zinasema klabu ya Yanga imeshamalizana na Cedrick Kaze kwa ajili ya kuja kuwa kocha msaidizi. Yote haya yanatokana baada ya Yanga kutokufanya vizuri kwenye CAF Champions League. Viongozi wa Yanga wanaamini Cedrick Kaze atakuwa na mchango mkubwa ndani ya klabu yao. Yanga kwa muda mrefu wamekuwa wakitafuta makocha kwa ajili ya kuweza kurudisha katika makali yake ya zamani. Mwaka wa nne sasa klabu ya Yanga yachukua ligi kuu ya Tanzania Bara. Viongozi wa Yanga wamekuwa wakipambana kuleta wachezaji mbalimbali kwa ajili ya kuja kutoa kitu bora. Lakini changamoto inaonyesha bado klabu ya Yanga haina benchi la ufundi la kuweza kuwafanya waweze kubeba ubingwa. Maandalizi hafifu walioyafanya ndiyo ambayo yamepelekea wao kuondolewa na Rivers United. Lakini baada ya kuondolewa, mashindano pekee ambayo yamebakia kwa upande wa klabu ya Yanga ni ligi kuu pamoja na kombe la FA. Wanaamini endapo akimpata Cedrick Kaze atakuja kuongeza kitu na kuja kushirikiana na kocha mkuu Mohamed Nasreddine Nabi kwa ajili ya kutengeneza Yanga ili iweze kubeba ligi kuu na kombe la FA. Je, kama mwalimu Nasreddine Nabi kama hajampendekeza Cedrick Kaze na viongozi wakaamua kumleta Cedrick Kaze, je, kweli wataimba lugha moja ama itakuwa ni changamoto ya kuendelea kuivua klabu ya Yanga? Haya ndo maswali ambayo wadau mbalimbali wamekuwa wakijiuliza kuhusiana na Yanga. Yanga ni kama vile wana presha kubwa ya kuweza kufanikiwa kwa haraka, lakini wamesahau kwamba mpira unahitaji uvumilivu. Saidi Kazimoto wa Big Star TV.
Kumbuka kusubscribe chaneli yetu ili uweze kupata notifications zaidi. Asante.